Bwana, ni asubuhi nyingine tena, mimi tayari nimeshafika hapa na bahati nzuri na kahawa yangu hii ya uchungu nimeshaonja onja kidogo, lakini hapa tunapiga story kuhusiana na michuano ya kimataifa. Timu zetu za Simba, Yanga na Azam zinafuzu vipi kuelekea hatua inayofuata kwa maana ya makundi. Simba ni kama tiketi tayari wanayo mkononi, ni wao tu waamue wanaitupa tiketi ama wanabaki nayo. Lakini kwa wengine ambao ni Yanga Afrika hali ni tete, saa 8 usiku wao wamekwea pipa kuelekea Khartoum Sudan. Lakini Azam wao watakuwa katika dimba lao la Chamazi Azam Complex pale kuisaka tiketi nao kuona kama watakwenda nao pia hatua ya makundi. Lakini hapa ninao wataalamu wa soka ambao wao kila asubuhi lazima wafike hapa Mwembe Yanga na kuhakikisha kwamba wanazungumza mawili matatu, wanafuzu vipi. Pembeni yangu ninaye brother hapa, atakwenda kujitambulisha jina lake na tuambie yeye ni shabiki na mwanachama wa timu gani, alafu atuambie hali ikoje bana za asubuhi bwana.
Salama kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Jina?
Naitwa Saidi Ali.
Ni shabiki wa
Simba Sports.
Simba. Ni kama tayari imeshakata tiketi, lakini Yanga Afrika wao ndo wako ugenini kule. Wewe kama mtani sasa, tunabeba uzalendo. Najua tukisema swala la uzalendo nalielewa.
Najua.
Hebu mshauri chochote mtani, nini afanye kule Khartoum Sudan?
Mimi
Sauti kidogo kule hawakusikii. Nakusikia.
nachomshauri Khartoum Sudan kule wakifika salama, wakiingia uwanjani waingie kwa kuwaheshimu wapinzani wao. Kisha wacheze mpira kama walivyokuwa wamecheza hapa. Uwezo wa kushinda wanao. Nafasi nyingi hapo wamezipoteza kwa kutetemeka kwao tu. Waondoe kutetemeka, waheshimu wapinzani, waweze kuangalia magoli vizuri, watumie nafasi.
Lakini ukizungumza kimichezo, nafasi hiyo Yanga wachezaji wake wanayo?
Wanayo tena kubwa sana kwa sababu kiuwezo kwanza mimi naona uwezo wao uko juu wa kimpira, wanaweza. Kama watacheza kwa kutulia, wataamua mechi vizuri, wanaweza.
Sawa. Turejee kwa Simba ambaye tayari tiketi yake anayo mkononi. Simba ni kama tayari wanamtaji. Wale Diagosto wale unawaona wanaweza kufanya chochote hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba wanasema hatoki mtu.
Uwezo huo wanao kwa sababu ile nayo timu imejipanga, lakini kwa uwezo wa Simba kwa sasa hivi hatuna timu tunayoidharau. Yaani kila mechi si finali. Uwezo wanao, lakini kwa Simba sasa hivi jinsi ilivyojipanga kila mechi finali.
Uzuri wao wale ulivyowatazama huko kwenye nini wale?
Uzuri wao, wao wanamiliki mpira vizuri, lakini bado kwenye ushambuliaji sio wazuri sana.
Wale jamaa Diagosto. Ndio. Na ukuta wa Simba kuna Joash Onyango pale na kuna Rasta yule Inoka Banka ambaye wanasema alikuwa mchezaji bora kule Kongo Hadi hapa mchezaji bora, beki bora tuseme.
Kwenye ushambuliaji tumewazidi. So alikuwa anasema hadi hapa mchezaji bora. Beki bora.
Watapenya hapa nyumbani, watapenya kweli hapa.
Hawezi kupenya. Hawezi kupenya. Kutokana na kwanza tushaona uchezaji wao. Sisi tunarudia tu hapa kuja kumaliza ile mechi, lakini kwa uwezo wa uchezaji wao tushauona.
Hapa ni kama mnarudia.
Wale wazuri wakiwa na mpira, naona wakiwa hawana mpira sio wazuri sana.
Hapo mbona? Hapa naona kama watu wa Yanga hapa kama hamna, yani kama wanakimbia kwa sababu kabla ya matokeo hayo walikuwa wengi sana hapa, lakini sasa hivi kama hiki kijiwe hiki kwao kama kimekuwa kichungu hiki.
Yanga waliongea maneno mengi sana.
Wakamaliza.
Wakamaliza. Hawakujua haya mashindano na ugumu kiasi gani. Na mimi huko mtaani kwa napata shida kuwaelekeza kuhusu mashindano haya. Na watolea mifano timu mbalimbali. Naona hawakutaka kunielewa. Lakini sasa wenyewe wameingia wameona ugumu haya mashindano.
Na wana respect sasa hivi.
Mimi nilikuwa nawaambia, unaona kule kuna timu moja kule ya Misri inaitwa Piramidi. Wao kila mwaka wanaingiza hela nyingi sana kununua wachezaji wakubwa kabisa. Lakini kila mwaka hawafanyi vizuri.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.